Imani huokoa roho, lakini imani pia huokoa maisha ya watu. Imani inawezaje kuokoa roho? Katika maandiko ambayo tunasoma mara nyingi, Biblia inathibitisha kwamba tunapokea msamaha wa dhambi kwa imani. Hakuna tendo tunafanya sisi kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Ndipo maana ya imani kuokoa roho zetu. Yaani haujaambiwa ufanye kitu fulani kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Agano la Kale waliambiwa wafanye jambo, waliambiwa wachinje wanyama kwa msamaha wa dhambi. Agano Jipya tumeambiwa tuamini, tumwamini Yesu ya kwamba yeye, katika yeye dhambi yetu itaondoka. Kwa hiyo asiamini dhambi haiondoki. Anayeamini anaokoa roho yake, kwa sababu ameamini kama ilivyoandikwa, ameamini kama ilivyo kweli, ameamini kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu tendo la imani la kuiondoa dhambi duniani ilikuwa ni kuja kwa Yesu, kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Kitendo cha kuja kwa Yesu, kuteswa kwake Bwana wetu Yesu, kufa kwake, ilikuwa ndio tendo pekee la kugharamia gharama ya dhambi. Baada ya hapo hakuna gharama ya dhambi. Narudia tena kwa makini, hakuna gharama ya dhambi zaidi ya kifo cha Yesu Kristo na mateso yake. Yaani asionekane mtu atakaye kuambia kwamba ili usamehe dhambi hiyo unapaswa ulipie kitu fulani. Kakudanganya, kakutapeli. Ili dhambi hiyo iondoke inabidi ufunge siku kadhaa. Kakudanganya, kakutapeli. Ili hiyo dhambi iondoke inabidi uandae sadaka, ndio dhambi hiyo itaondoka. Kakutapeli, kakudanganya. Siku ukianza kulipia dhambi mpaka unakufa itabidi ulipie dhambi. Siku ukivunja tu agano la kusamehewa dhambi kwa njia ya imani, ujue umeuzwa kwa shetani kuanza kugharamia gharama ya dhambi yako wewe mwenyewe. Na hiyo ni roho hatari sana. Ndio maana Biblia inasema sisi tumo miongoni mwa wenye imani ambayo ina uwezo wa kuokoa roho zetu. Roho zetu zinaokolewa kwa kusamehewa dhambi, kusamehewa makosa na kubaki na amani ndani ya Kristo Yesu mpaka atakaporudi. Hakuna njia nyingine. Tunahesabiwa haki kwa imani, tunahesabiwa haki kwa imani. Ukiona mtu anakuambia unahesabiwa kuwa mtu wa Mungu uliye bora kwa matendo, anakudanganya. Tunatenda haki ili kuweza kuonyesha mbele za Mungu matunda ya msamaha wetu. Narudia, tunatenda haki na mambo mema, sio kulipia dhambi, bali kuonyesha mbele za Mungu matunda ya toba yetu. Hatufanyi mema kwa ajili ya kupata msamaha wa dhambi. Hatufanyi mazuri ili kusamehewa. Tunafanya mema ili kumwonyesha Mungu ya kwamba tumepokea msamaha wako, tumesamehewa dhambi, tumetakaswa. Kwa hiyo tunafanya jambo ambalo litamwonyesha Mungu ya kwamba sisi ni miongoni mwa waliotakaswa na kusamehewa. Kwa hiyo tunatenda haki, tunatenda mema tupate kuonyesha matunda ya agano la msamaha tuliopokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yote inafanyika kwa njia ya imani, sio kwa matendo. Matendo ni matunda tu, lakini tumepokea Kwa imani. Sasa namna ya kuyapokea mambo mengine kwa imani. Umepokea msamaha kwa imani na unaamini umesamehewa. Kama ulipopokea msamaha kwa imani na unaamini umesamehewa, unajua issue ni kwamba ni wewe uliyeamini kwamba una dhambi kabla hujasamehewa. Hakuna mtu aliyekuambia una dhambi, si ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si ni wewe mwenyewe ulijua kwamba una dhambi, uliamini eh? Kwa imani hiyo hiyo ya kuwa ulijua una dhambi, ukageuza upande wa pili kufahamu ya kwamba kwa kumwamini Yesu dhambi imeondoka, kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa. Imani lazima iwe na kanuni. Kanuni ni kwa sababu imeandikwa. Kanuni ni kwa sababu Yesu amenena. Kanuni ni kwa sababu ni neno la Mungu na Mungu ndiye aliyetuumba. Kanuni ni kwa sababu aliyesema sisi maisha yetu na dhambi ni Mungu, na aliyesema atatusamehe ni Mungu. Kwa sababu hiyo, kwa imani tulipoamini msamaha, tukawa tumepokea kusamehewa dhambi na dhambi ikaondoka, na tukakaa tunaamini tumesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo, kwa imani hiyo hiyo iliyokufanya uamini kwamba umesamehewa na una dhambi, ndio unatakiwa uhame nayo toka katika kuamini kusamehewa dhambi kuja kwenye kuamini kuyapata mambo ambayo haujayapata kwenye maisha yako. Sema amina.
Amen.
Kuyaweza mambo ambayo huyawezi kwenye maisha yako. Sema amina.
Amen.
Kuyatenda mambo makubwa ambayo kwenye maisha yako hayajaweza kutendeka. Kwa imani hiyo hiyo ulioamini kwenye msamaha, ihamishe kuja kuamini kutendeka kwa mambo ya maisha yako kiwango usichoweza kupima.
Amen.
Kama vile ulivyoamini gharama ya dhambi ilikuwa ni kubwa sana kiasi ambacho huweza wewe kulipia, lakini uliamini imeondoka na ikawa imeondoka, na ukasikia unashuhudiwa huko katika dhambi, humo ndani ya dhambi. Sababu hiyo hiyo uilete sasa katika mfumo wa kuamini kwenye mambo mengine ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mambo katika maisha yako unapitia, kuna mambo kwenye maisha yetu tunapitia. Ukijenga imani yako kutengeneza katika ulimwengu usioonekana ya kwamba mambo hayo unayataka na unataka uyaone yakitokea, sharti uyaumbe katika ulimwengu usioonekana. Kabla hayajaonekana yaonekane ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, kabla Danieli hajaliwa na simba, aliamini kutokufa, kutokuliwa na simba kabla hajaingia katika tundu la simba. Alijua hata uawa na simba. Aliamini hata kufa. Ndio maana alipotupa katika tundu la simba, hata hivyo hakufa, kwa sababu aliamini hawezi kufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani kadri ulivyoamini, kadri ulivyoamini ndivyo ulivyo leo. Kadri ulivyoamini mambo kadhaa kwenye maisha yako kabla ya siku ya leo, ndivyo ulivyo leo.
Amen.
Na kadri utakavyoamini mambo yako kwenye maisha yako baada ya siku ya leo, ndivyo utakapokuwa siku nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza, hata Shadrach, Meshach na Abednego kabla hajatupa kwenye moto walimjibu mfalme hivi: wewe tutupe tu kwenye moto, kama ni hivyo hatutaabudu miungu yako, wewe tutupe kwenye moto, yeye ambaye tunamwamini anaweza kutuokoa hata kwenye huo moto. Kwa hiyo waliona kuokolewa kwenye moto hata kabla moto haujawachoma, kabla hawajagusa moto tayari walikuwa hawajaungua. Ndio maana hata walipokuwa katika moto hakuna aliyeungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hawajatupa katika moto waliamini kutokuteketea. Ndio maana walipotupa motoni na hawakuteketea. Unaweza ukabadilisha.
Hiyo nani mashine hapo. Chukua batani ya kule haraka sana hamisha huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweke bajeti ya mafuta. Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hawajatupwa katika moto, tayari walikuwa wamesalimika na moto. Hawakuokoka na ule moto baada ya kutupa motoni, bali kabla hawajatupa katika moto, moto ulikuwa umeshawakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The way unaweka maisha yako, vile maisha yako unavyoyaweka, jinsi ambavyo unayaseti maisha yako, ndivyo ambavyo nafsi yako itafuata. Vile unavyoamini kwenye maisha yako, ndivyo maisha yako yatakavyokwenda kuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kila watu ambao walishinda maisha ya imani ni kwa sababu kuna hali ambayo walitengeneza kabla ya matokeo ambayo yalitokea baada ya tendo la imani, kwamba waliamini namna fulani ambayo iliwasababisha waweze kuishi maisha fulani. Hata kuvuka bahari ya Shamu ni kwamba waliaminishwa. Sasa ninakuja kwenye msingi wa imani. Imani ina misingi na msingi wake ndio jambo la muhimu sana kuliko jambo lolote. Kama kuamini, watu wote huwa wanaamini, lakini wanaopokea matokeo ni wanaoamini katika msingi wa imani, yaani msingi wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba unaamini ndiyo, lakini msingi wa imani yako ni nini? Msingi wa imani ukiwepo katika kile ambacho unaamini ndicho kitakachofanya uweze kuwa. Mataifa mbalimbali na dunia inaamini ya kwamba mtu akisoma na kupewa vyeti huyo ni msomi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wanaamini ya kwamba mtu akisoma akapewa cheti huyo ni msomi, lakini akija anajua kila kitu, kama hana cheti sio msomi, yaani ni imani. Haleluya.
Amen.
Si tunaelewana vizuri?
Amen.
Yaani dunia imejiwekea mfumo, misingi fulani ya imani, kwamba mtu hata awe anaelewa kila kitu, lakini kama hana cheti sio, yaani haelewi kitu. Kwa hiyo inawezekana ukasoma ukamaliza madigrii yote ukawa na PhD zako, kama huna vyeti utaonekana wewe sio msomi. Kwa hiyo mjinga akisoma na kupata vyeti na akaondoa akamaliza akiwa mjinga, kazi atapata, kwa sababu tayari dunia imejiwekea imani, cheti ni kila kitu. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Ndio maana tunaweza tukawa tuna watu ambao wako katika kazi wanachokifanya ni tofauti na kile tulichoamini kwamba wanacho, kwa sababu watu wanaamini katika vyeti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani imani ina msingi. Kwa nini manabii, kwa nini watumishi wa Mungu wa kwanza walivuka Walipitia, wakashinda, wakashuhudia mambo makubwa Mungu akiyatenda katikati ya maisha yao. Ni kwa sababu walikuwa na msingi wa imani ambao ni Mungu mwenyewe na neno lake lililokuwa likisema na kutenda wakati huo huo. Wakaweka imani kwenye hilo neno ambalo lilikuwa likisema na kutenda, na wao wakayakuta matendo yanatokea kwa sababu waliweka msingi katika neno ambalo linatenda. Bwana Yesu asifiwe. Imani ina misingi. Kwa hiyo misingi mikubwa ya imani ni neno ambalo ni la Mungu. Kwa hiyo ninaposema chochote unachoamini kitatokea, ni itatokea ndani ya misingi ya imani. Yaani imani iko hivi. Hii imani unavyoiona ipo katika misingi mbalimbali. Kuna imani ya kupokea wokovu, yaani ili Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, ni imani nyingine. Ni lazima itakwambia umwamini Yesu kuwa alikufa kwa ajili yako, alimwaga damu kwa ajili ya dhambi zako. Ukiamini hivyo umesamehewa. Huwezi ukakaa tu ukasema mimi siamini yoyote, lakini naamini tu nimeshasamehewa dhambi, alafu ikawa umesamehewa. Utakuwa umejidanganya. Kwa nini? Ni imani isiyo na nini? Na msingi. Yaani imani yako haina msingi, haijajengewa kwenye msingi fulani. Mimi naamini tu kwamba nilikuwa na dhambi na sasa nimesamehewa, sijamwamini yeyote, sijaamini chochote, sijui kama kuna Mungu, alafu unasema mimi naamini tu nimesamehewa. Sawa. Na nani sasa kakusamehe? Kwa sababu kama umesamehewa lazima kuna aliyekusamehe. Nani? Mimi najua nimesamehewa. Nani? Kwa hiyo asipokuwepo aliyekusamehe, imani yako unajidanganya nafsini mwako ni ya uongo. Haujasamehewa. Haujasamehewa. Lazima awepo aliyekusamehe. Katika mambo ya imani mbalimbali, ikiwa unaamini nguvu za Mungu katika uponyaji wa magonjwa mbalimbali, ikiwa unaamini nguvu za Mungu katika miujiza, kuna uponyaji na kuna miujiza. Sijui kama mnaelewa. Yaani uponyaji ni roho nyingine, miujiza ni roho nyingine. Roho ya uponyaji ni nyingine na miujiza ni nyingine. Roho ya miujiza ni kama vile kuligeuza jambo lisilowezekana kuwezekana. Uponyaji ni kitu ambacho siku zote huwezekana, na ikitokea uponyaji usiowezekana ndio unaitwa muujiza. Lakini yote haya hutendeka chini ya misingi iliyo imara ya imani. Yaani lazima unapoomba mtu apone, unatokana na nini? Kwa nini unaomba mtu apone? Yaani wewe una uhakika gani kuhusu kupona kwa huyo mtu? Hiyo ndio inaitwa msingi wa imani. Kile kinachokufanya uwe na uhakika wa kupona kwa huyo mtu tatizo lisiloponyeka, huo ndio msingi wa imani. Msingi wa imani ukiwa vizuri na imara, imani ya mtu inatenda mambo makubwa ambayo yeye mwenyewe atashangaa. Narudia tena, msingi wako ikiwa umeujenga imara. Kwa mfano, ngoja nikupe katika watu ambao walifanya ushindi kwa imani kutokana na misingi walioijenga. Mfalme Daudi. Mfalme Daudi wakati vita inaendelea dhidi ya Israeli akasema hivi, naomba mniruhusu mimi nipigane na huyu mtu. Wakati huo kenyewe ni kakijana kadogo, lile jitu ni jitu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lile jitu ni jitu kubwa, limeshiba. Lakini alisimama katika roho ya Mungu akasema, mimi ninachojua ninakwenda kumpiga huyu mtu na kumwangamiza. Nitamwangamiza. Wakasema huyu mtu ana nguvu sana, ameshinda wengi, wewe utawezaje? Akaanza kuwadhihirishia msingi wa imani. Unajua, unapoomba kama una msingi wa imani, shetani anakuhukumu ndani ya maombi yako. Kile unachoomba anakwambia we muongo. Kwa lipi? We muongo.
Anakupinga kwa sababu huna msingi wa nini? Wa imani. Daudi alipoambiwa hivi, utashinda shindaje? Utamshinda vipi Goliati? Kwa lipi? Kwa misingi ipi? Tupe misingi. Akasema hivi, nilikuwa ninachunga kondoo na siku moja simba akatokea, nilijivika ujasiri, nikamfuata simba, nikamkamata simba, nikamminya mpaka nikamuua. Kama nilivyomuua yule simba, nitakwenda kumuua na yule Goliati. Unaona alichokuwa anajivunia? Alikuwa anajua kwamba Mungu atakwenda kunifanya kunitia nguvu mpya, kama ilivyotokea wakati ule itatokea tena wakati huu. Alikuwa ana msingi wa imani yake. Msingi wa imani ndio husababisha muujiza. Msingi wa imani ndio unaosababisha muujiza. Miujiza mingi siku hizi inafeli kutokea kwa maeneo mengi kwa sababu misingi ya imani watu hawaifundishi. Mtu anakurupuka tu na mafuta yake, anakwambia nina mafuta ya upako, nikija nikikupaka haya tayari kansa imepona. Hakuna imani yote inayofanya kazi kama msingi wake haupo. Ngoja niwaambie, unapotangaza mafuta yanaponya, lazima uwafundishe watu namna gani yanaponya. Huwezi kuambia tu yaani yenyewe yanaponya tu, yaani yanaponya tu, haiwezekani. Yaani huwezi kuidanganya akili ya mwanadamu alafu akili hiyo ikakubali kudanganyika. Ngoja niwaambie, kinachozuia mtu asipokee ni kwa sababu mtu amepewa free will, ana nia na yeye ana uwezo wa kusikia na kuchanganua jambo na kukubali ama kukataa. Kwa hiyo ili mtu akubali, lazima umtengenezee kuamini, umwaminishe, umpe imani. Imani juu ya kitu chako unachoamini kwamba kitamletea nini? Muujiza. Nisikilize, bila kutengeneza msingi wa imani unafanya uchawi ambao hautaleta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama hautaweza kutengeneza msingi wa imani wa mtu, hawezi kupokea muujiza. Yaani huwezi kumwambia tu mtu, ninayo chumvi imetoka Israeli, kama una vidonda vitapona, kama una tatizo la tumbo litapona. Ndiyo atasikia ni chumvi, alafu itakwenda kuponya tumbo. Hawezi kuwa na imani hata umlazimishe kuwa na hiyo imani, kwa sababu chumvi anaijua kazi yake ni kuleta ladha kwenye mboga na wala sio kutenda muujiza. Ndio maana wote wanaotumia mafuta, maji hawanaga miujiza. Mambo mengi wanayosimulia sio muujiza, hayajawahi kuwa muujiza. Muujiza unatendeka kwa imani tu, kwa imani. Nionyesheni viwete wangapi wamepona kwa kupakwa mafuta. Nielezeni vipofu wangapi Dar es Salaam walipopakwa mafuta wamepona. Si tungesikia hata majumba ya vipofu yote yameshaisha. Kazi ya kutumia nguvu nyingi kutangaza mafuta yana nguvu, chumvi na nguvu, bila kuwa na msingi wa hiyo imani yako, hata umlazimishe mtu kusikia, atatumia na majibu yatokee, kwa sababu sikiliza, faith is a spirit, the spirit is the word. Yaani imani ni roho na roho ni neno. Huwezi kumwambia mtu chumvi inaponya wakati hakuna neno ulilomfundisha inaponyaje. Kama hujamfundisha inaponyaje, mpake, mlishe, mnyweshe, aponi. Si mnanielewa vizuri?
Amen.
Ndio maana kabla mtu hajatumia vitu hivyo, kwanza ajue kinachomponya ni nini? Ni ile chumvi, maji au nini? Yaani imani isipokuwa na msingi wake imara, nakwambia hivi, hakuna mtu inamponya. Hakuna mtu inamponya. Kwa nini? Daudi alisema niliua simba, kwa hiyo nitamuua na huyu. Tena niliua na dubu, na huyu nitamuua vile vile kama nilivyomuua nani? Dubu. Angekuwa hajaua kiumbe chochote, siku ile Daudi ujasiri ungekuwa ni tabu sana kuupata. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo Mungu alimpa somo Daudi kabla ya tukio, si ndio? Kabla Ya kukutana na tukio halisi la Goliati, alikumbana na vigoliati vitoto, alikutana na kina simba, alikutana na kina dubu ambao alivyowalalua akajua kabisa Goliati ni nani. Mishale anayo, mikuki inayo, anayo, lakini simba pia alikuwa na makucha na ana meno. Mbona nilimlalua na meno yake na makucha? Kwa hiyo imani yoyote isipokuwa na msingi wa fundisho la hiyo imani haina uwezo wa kuamka na kuanza kutenda miujiza. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Imani yoyote ikiwa na msingi lazima itatenda muujiza. Ngoja nikwambie, hata kama imani hiyo hujaiona kwenye Biblia, ukiiona kwa macho yako, ukifundishwa kwa macho, ukaona hivi, inakwenda kutenda kazi. Yaani hivi, nisikilize. Kwa mfano, kwa mahali unapita hivi, imani ni kitu cha ajabu sana. Kuna mahali unapita namna hii, alafu ukakutana labda na ng'ombe, labda ng'ombe ameanguka pale, amezimia, yuko hoi namna hii, anasimama tena, kiki kiki kiki, anaanguka ki. Lakini kadri anavyosimama anaelekea kwenye kijito cha maji, ki, anaanguka tena, anasimama tena, ki, anaanguka, anatoka kwenye kijito cha maji, ki, anaangukia pale, anaanza kulamba maji, analamba maji, analamba maji, analamba maji, analamba maji, anakunywa. Ghafla amemaliza kulamba maji yale, alafu unamwona anajikongoja, anasimama, unamwona anajikunguta, yuko vizuri, ana nguvu. Yaani kitendo chako cha kuona tu umefundishwa msingi wa imani fulani hapo. Yaani ushajua kabisa kumbe haya maji, kitu kikiwa dhaifu, kimechoka kama vile ng'ombe, akinywa anapata nguvu. Unanielewa vizuri? Kwa sababu hiyo, ukiondoka ukakutana na mtu aliye na hali hiyo, ukakumbuka hicho, ukatumia hiyo, amepona mtu, kashapona, muujiza unatokea. Kwa nini? Tayari ulishakuwa una msingi wa hicho unachokifanya. Lakini bila msingi wowote hakuna imani inaweza kugeuza maisha ya mtu. Lakini kukiwa na msingi, imani inageuza mambo kiasi cha kushangaza ulimwengu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani wote waliotangulia walitumia misingi ya imani kwa ajili ya kuweza kwenda. Huwezi kukurupuka na kitu chako bila fundisho ukategemea kinaweza kuleta matokeo. Never. Haiwezekani. Lazima fundisho liwepo. Lazima. Yaani sijui unatumia magadi, sijui unatumia kitu gani, tumia utumiavyo, tupe fundisho wai yanaweza kutenda muujiza. Fundisho likiwaingia watu, nenda kawape, miujiza inatokea. Sasa wewe unataka kutuaminisha kitu ambacho hakina fundisho. Unaaminisha watu kitu ambacho hakina fundisho. Yaani ulionaga tu kwenye Biblia watu wanapaka mafuta watu, ukasema wanapaka mafuta, halafu akafanya hivi. Baada ya kupaka mafuta alipona. Uliuliza kwamba baada ya kupaka mafuta kuna kitu gani kilifanyika kingine? Au umekurupuka tuna mafuta? Maana ukienda katika Yakobo maandiko yanasema mtu akiwa mgonjwa aje aombewe, baada ya kuombewa apakwe mafuta. Kitu gani kinafanya nguvu ya Mungu inafanya kazi? Ni yale mafuta au yale maombi? Kwa sababu hajasema watu wakiwa wadhaifu waje wapake mafuta, bali anasema hivi, mtu akiwa hawezi, waiteni wazee wa kanisa wafanyeje? Wamwekee mikono, wafanyeje? Wamwombee. Na ya pili, na kumpaka mafuta kwa jina la Yesu. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, elimu ni ndogo sana kwa watu wa Biblia. Lile neno wakisoma mara nyingi wanafikiri tu kwamba yani yale mafuta ndio na nguvu ya kuponya. Kumbe mafuta yenyewe yaliyokuwa yanaelezewa pale ni mafuta ya mzaituni ambayo asili yake kabla ya kuombewa yenyewe ni tiba, ni dawa. Siku zote nimekuwa nikiwaambia kitu chochote ili kifanye kazi kwa mtu lazima iwe msingi. Tayari wenyewe wale Wayahudi walikuwa wanajua kabisa mafuta ya mzaituni ni nini kabla hayajaingia kanisani kutumiwa. Mnanielewa hapo? Tayari katika maisha ya kawaida washafundishwa ni dawa. Kwa mfano, wewe ushafundishwa kwenye science, masomo ya kawaida umeshasoma huko, ushajua kabisa kabisa kwamba mtu akipungukiwa maji anakuwa hivi au anakuwa hivi, si ndio?
Sasa ukaja kanisani ukawa mtu wa Mungu. Sasa ukakuta kuna action inaonyesha mtu kapungukiwa nini? Maji. Unafikiri utamwombea tu na kumwacha? Si lazima utamwombea kutampa maji. Si ushajua kabisa kwamba hapa huyu kapungukiwa maji. Sasa kinachoponya lile tatizo pale ni kwa sababu mwili huo umepungukiwa maji. Sio kwamba kuna muujiza na maajabu fulani, ni maji yamepungua. Kuna watu siku moja walimchukua mtu mmoja wakamwombea, alikuwa amedhoofika, wakamwombea sana, wakamwombea ile mbaya, lakini hakukuwa na majibu. Mzee wa kanisa mmoja kwa pembeni akasema hivi, kuna kitu nasikia nashuhudiwa hapa, naomba mama mmoja akapike uji mara moja. Akaenda akapika uji. Walipopika uji akamaliza, akaupoza vizuri, akawaambia hebu mpeni uji. Mpeni uji. Mtu aliyekuwa amepagaa mapepo akapewa uji. Alipopewa uji, mapepo yakawa yamepona. Naomba ujiulize, uji unaponya mapepo? Ulikuwa uji wa upako? Ni kwamba alikuwa na njaa iliyopitiliza kiasi ambacho akili ziliruka. Kwa hiyo wao walikuwa wanapambana pale, wanafikiri mapepo, kumbe akili zimeruka kwa sababu huyo mtu ana njaa ya muda mrefu. Umeona shughuli hiyo? Ona shughuli inayotokea. Ndio maana nikawaambia kwamba elimu ya Biblia ni bora zaidi kuliko kitu chochote kabla. Kwa hiyo tunayo imani yenye nguvu ya kutuokoa kwa sababu imani yetu sisi imejengwa kwenye misingi ya mafundisho ya kuhusu uweza na nguvu ya Mungu. Tunaamini kwamba nikiweka mkono wangu kwa mgonjwa ninaweza yaani mimi hapa, mimi ninaweza kumwambukiza mgonjwa afya yangu. Yaani mfumo ulioko, nguvu ya Mungu iliyoko ndani yangu inaweza kuchukua sehemu ya afya yangu na kuimimina ndani ya mtu ambaye hajiwezi. Kuanzia hapo afya yangu inakuwa ni mbegu ya kuzalisha uzima ndani ya huyo mtu. Na nadhani wakati mwingine mnapataka mifano. Watu wanaopungukiwa damu, damu imepungua. Si tunaamini damu inazaliwa mwilini? Kwa nini wengine tunaambiwa lazima tutoe damu, wengine wapatiwe wao? Alafu akishapatiwa baada ya pale unasikia haijapungua tena, si ndio? Sasa unaona hapo, maana ameambukizwa damu ambayo yenyewe huko ina vimelea vya kujizalisha, imetumbukizwa ndani ya mwili wa mtu ambaye ya kwake ilikuwa haijizalishi, inapungua pungua. Kuanzia ilipotia ile damu ya mtu inayojizalisha tayari ikaanza kujizalisha. Kuanzia pale amepona, haitoi damu tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani imani lazima iwe na msingi, kwamba msingi wake ni wapi, imetokea wapi, why, kwa nini. Ninapoweka mkono juu ya mtu hivi, sababu ndani yangu kuna uzima, nina afya na nina roho ya uzima, yaani roho wa Mungu yu ndani yangu. Kwa sababu hiyo connection kutoka kwenye mwili wangu na roho ya Mungu iliyo ndani yangu inachukua sehemu ya uhai ulioko ndani yangu kuambukiza ndani ya asiye na uhai kama mbegu ya kumfanya awe hai. Ndio maana wengine kupitia kivuli cha mtumishi wa Mungu, kivuli chake kinamgusa kivuli, mtu anapata nini? Uhai. Kwa nini lazima kivuli? Kwa sababu Mungu anatafuta nini? Connection kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Imani lazima iwe na msingi ambao unaweza ukatumika kuwa reason ya kusababisha muujiza, ndipo imani inafanya kazi. Huwezi kurupuka. Jamani, na karatasi hapa. Ili karatasi kila mtu alichukue. Akienda karatasi hili akiliweka pale kwenye mto, alafu amke asubuhi atakuta imegeuka 10,000. Ndugu yangu, kama sijafundisha linageukaje kuwa 10,000, chanzo chake ni vipi, nguvu yake ni nini, haigeuki kuwa 10,000. Itabaki karatasi hivyo hivyo. Ndio kinachowapata watu wanaopakwa mafuta, maji, chumvi bila kufundishwa kwamba nguvu yenyewe Kazi? Yaani imani ya mtu isipoamka mpake mfanyie chochote haiwezi kuleta mabadiliko, kwa sababu yani kinachosababisha muujiza ni connection ya nguvu ya imani ndani ya mtu juu ya hilo jambo unalomfanyia. Haleluya.
Amen.
Sina nielewa vizuri.
Amen.
Utasema hivi kwa aliyekufa sasa. Kwa mfano mimi Mungu alinitumia kufufua wafu wawili. Sasa kwa aliyekufa, jana kuna mmoja ambaye alishuhudia wakati nafanya tukio la kufufua mfu mmoja. Siku hiyo akiwepo, kanipigia simu jana, alafu namba yake nilipoteza. Sasa ni mtumishi wa Mungu, anasema niko Dodoma. Nikamwambia leo umenikumbukaje leo? Akasema baba, nakumbuka ile tukio. Lipi? Haleluya.
Amen.
Akasema nakumbuka lile tukio la yule kijana aliyefufuka siku uliyomwombea akafufuka siku ya hospitalini. Nikasema bado nakumbuka mpaka leo. Akasema ile siku mimi katika maisha sitasahau. Kwa sababu alishuhudia mtu anakufa, amekata roho, wenye mtoto akilia, nesi amekuja na nesi mwenzie wameshika yale manguo yale ili wamzungushie wambebe. Sasa wamemwona amekata roho, wambebe waende naye. Sasa mimi nikazuia, nikasema acheni kwanza, acheni tuombe kwanza. Baada ya maombi kijana amefufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ingekuwa ni kanisa la wale wenye saizi ni vurugu. Kwa sababu wameshaaminishwa sana nini? Shuhuda za uongo, lakini zinawapa msisimko ile mbaya. Yaani shuhuda nyingi za uongo tunaweza kutengeneza, lakini zinawapa misisimko ile mbaya. Kwa macho yangu nikashuhudia mtu wa kwanza kufufuka mbele ya macho yangu. Na huyu bwana alinipigia simu, kwa vile tulikuwa naye, kwa uoga alikimbia. Yaani alikimbia wakati mimi naombea ile maiti. Hakuweza kustahimili. Kwa nini? Hana reference kichwani mwake ya kufufua mfu kwa maombi. Kwa nini? Alisahau kwamba kwenye Biblia yalitokea na sisi tunaweza. Sasa mimi nilikuwa king'ang'anizi, ninayosoma kwenye Biblia na yaamini kama yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ninachosoma kwenye Bible ninaamini kama kilivyo, kwamba ndivyo kitakavyokuwa na haiwezi kuwa tofauti. Haleluya.
Amen.
Kwamba yalivyoandikwa ndivyo atakavyokuwa. Nakumbuka swali sema hivi. Nilimwambia sasa, nimekuaje mwenzangu umenikimbia? Akasema bwana baba, mimi sijawahi kushuhudia mambo kama haya. Nikamwambia hujawahi kushuhudia au umesahau? Akasema sijawahi kushuhudia. Nikamwambia umewahi kushuhudia wapi baba? Nikamwambia hujawahi kusoma kwenye Biblia kwamba Yesu wako ametenda? Akasema kwenye Biblia ni kweli. Nikamwambia sasa ulitakiwa uchukue ushuhuda, si kushuhudia tu. Ulitakiwa uchukue kama ushuhuda kwamba kumbe na mimi naweza kufufua wafu. Nilitumia kanuni hiyo hiyo kuja kumfufua binti mwingine tena hapa Manzese, na bahati nzuri mashahidi wote walikuwepo. Unajua jana alisemaje yule bwana? Aliambia hivi, baba, kipindi kile kama ungekuwa kuna video tunachukua watu waone mwanzo ilivyokuwa mpaka mwisho, mimi naona watu naona wangeona wewe sio mtu wa kawaida. Nikamwambia hivi, hata ninaposhuhudia, kwa kuwa ukweli unajishuhudia, anayejua kwamba ni kweli anajua ni kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati namwombea yule binti, nakumbuka hapa ndio imani nilipojua kwamba imani kwa kweli inataka reference. Yaani wenyewe wameshaanzisha kilio huko nje, mimi nilijua ni mapepo, kumbe ni msiba, watu wanalia. Nikafika nikamtazama yule dada, nikamtazama kwa makini sana, namwangalia, kweli amekufa. Yaani amekufa kama unavyojua mtu akifa anakuwaje, amekufa. Wamemlaza kwenye kitanda cha kamba, yaani matumaini hakuna. Watu nimewanyamazisha wasilie hapo Manzese. Na mimi nilikwenda kwa ajili ya kusalimia, nilienda kusalimia nyumba ya jirani. Sasa nyumba ya pili ndio tukio linatokea, watu wakaanza kupiga kelele, jamani, hiyo jamani, jamani, tusaidie, tusaidie, watu wamejaa. Sasa nikasema kilichonitia ujasiri kwenye tukio la pili ni ile tukio la kwanza.
Ambalo lilitokea na mimi mwenyewe likanishangaza. Lile la kwanza. Hili la pili sikushangaa kwa sababu tayari ishakuwa nini? Mzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu dada wa pili alikuwa anaitwa Monica. Huyu dada wa pili alikuwa anaitwa Monica. Kufufuka kwake hakunishangaza kwa sababu nilikuwa nimeshazoea. Ni mara ya pili sasa. Kama vile Daudi, niliua simba, niliua hivi na huyu vile vile. Siku nikafika nikasema hivi, hapana. Huyu yani aanguke tu hapo pa. Nikamwambia alikuwa anaumwa? Hamna, alikuwa haumwi. Kaanguka tu, nikasema hii itakuwa ni yale yale madudu yale, sio kawaida. Huyu atakuwa amechukuliwa msukule. Hapo bahati mbaya sasa nyumba yenyewe mama mtu ni mganga wa kienyeji. Yaani huyo aliyekuwa analia nje ni mganga wa kienyeji, kwa pembeni pale pana kilinge kabisa cha uaguzi. Nikagundua kabisa hapa haya ni majini makata yashamuua mtu haya. Hapa ni msukule huyu. Nikasema hii leo ngoja nione. Nikaingia. Nakumbuka nilifika pale nikakuta saa. Nikamwambia Mungu, sihitaji kupoteza muda mrefu. Nahitaji ndani ya mzunguko wa dakika moja tayari ishara za maajabu zianze kutokea hapa, na huyu binti aamke kwa ajili ya utukufu wako, watu wajue. Mimi nakwambia ile familia haitasahau maisha, haitasahau maisha. Yule ya kule Tanga ambaye ilikuwa ni hospitalini aliokoka mama mtu siku hiyo hiyo bila kuhubiriwa, bila mahubiri. Yaani yeye mwenyewe akasema kama mambo ni haya, akaangusha kilio, akasema kama hivyo na mimi naokoka. Hapo hapo aliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya imani ikiwa na misingi yake inatenda mambo makubwa sana, hakuna jambo linaloshindikana. Ndio maana mimi naamini mambo yote yanawezekana ikiwa huyo mtu mwenye tatizo lake anaamini pia inawezekana. Kama uamini, wewe ndio utakiwa kuwa unanipunguzia maksi zangu, nguvu yangu na imani yangu, kwa sababu huamini. Tukiamua kulifuta jambo tunalifuta. Leo tunapatana mbele za Mungu Jehova, jambo hili liwe historia, linafutika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, linaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yaani unaamua kulifuta tu kama lilivyokuja, linafutika hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Siku hiyo nikaanza kuomba, ninaomba namna hii, naanza kuonyeshwa maono jinsi ambavyo shimo refu, yule binti anavutwa kule, anaburuzwa na viumbe vya ajabu. Yote niliyokuwa ninayaona ilikuwa ni imani. Yaani kwa sababu nilikuwa maiti yuko hapa, lakini mimi naona mbali kutoka hapa ni kama maili 2. Namuona yule binti aliyelala ambaye ni maiti kule akiwa ni mzima, lakini anapambana na viumbe vya ajabu anakutana navyo. Huko hapa ni maiti imelala. Nilipoomba, nimeomba, nikaagizwa na sauti. Kwa nini? Mungu asingenionyesha picha katika ulimwengu wa roho nini kinaendelea, nisingeweza kumrudisha yule binti. Kwa nini? Alinionyesha nijue kilichoishika hiyo roho. Kwa hiyo nikaona vile viumbe vilivyomkamata, mmoja akashika mkono huu, mmoja mkono huu, wanamvuta katika eneo lenye giza nene. Yaani kule mbele wanakokwenda kuna giza kama mkaa, yaani giza ambalo hakuna mahali unaweza kaona kidogo. Nikasema, Bwana, sasa hapa anarudije huyu mtu? Mrudisha. Akasema wala huna haja kusema hivyo, ita malaika wa upanga. Nikaita malaika wa upanga, nikasema kwa jina la Yesu, kwanyua mkono wa hilo jini, kwanyua, kwanyua, kwanyua. Nikaona ile jini chini chini, nikasema kwanyua na mkono huo, kwanyua, kata, kata, kata. Nikaona ile jini chini, nikashangaa yule binti ameinua mikono, marehemu yuko hapa, amekufa hapa, ni marehemu, lakini kule ninamuona akiwa ni mtu, yaani huwezi kuamini, vitu vya ajabu. Ameweka mikono kichwani, sasa anahangaika, yani haoni pa kupita wapi, arudie wapi. Nikaanza sasa, nikaingia katika imani. Wakati huo niliamua ninapoomba wasijue kama ninaomba ufufuo, wasigundue kama ninaomba ili arudi. Kwa nini? Niliwaambia hivi, naomba mniruhusu nimuombee kabla hamjamzika. Kwa hiyo nilikuwa walijua ninaombea maombi ya marehemu kwamba azikwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 5. Haleluya. Kwa hiyo nikawa ninaomba atoke kule sasa, namuita arudi kwa jina la Yesu. Nikaanza kuita bila watu kusikia huko, naita kwa sauti ya chini kabisa, sio ya kutoa sauti, kama vile ninaonong'ona, fulani njoo, Monica Njoo. Yaani vile ninaita, nimeita, sijakumbuka niliita mara ngapi. Yaani vile nasema njoo, alipotea kule ninakomuona. Alipopotea sikujua alikuwa maeneo, yaani sijajua amekatiza wapi. Kule ninaona amepotea. Ghafla nilisikia kishindo. Ti. Yaani hapa nilipo nilisikia mkono wa kulia kishindo kama mtu aliyedondoka. Sasa kwa sababu nimesikia kwa masikio haya, ilibidi nifungue macho niangalie. Kuangalia kitandani marehemu hayupo. Naangalia mlangoni, marehemu kasimama anataka kutoka nje. Nilikamata mkono, nilirudisha kwa nguvu kitandani. Yaani anahema kama mtu aliyekuwa, yaani sijui nisemeje, kama wale kwenye mbio za marathon. Sasa kafika pale mwisho kadondoka, ti anapokuwa na hema. Yaani uhemaji ule ukimpa maji anakufa. Ndio hali alikuwa nayo. Nikamshikilia, kuna kitu, kuna roho Mungu ananiambia mshikilie mpaka atulie. Nilimshikilia mpaka anatulia kule kuhema. Nikamwambia ulikuwa wapi? Akasema sijui. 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 Nikamwambia unajua ulikuwa umekufa. Unajua ulikuwa umekufa. Akasema mimi sijui. Nikasema Mungu, yaani kama kuna siku nilishangaa zaidi, siku hiyo nilishangaa sana. Kwa sababu ile ya kwanza alikufa mbele yetu, ya pili alikufa, nimekuta amekufa. Nimekuta amekufa, ni marehemu kabisa. Lakini alifufuka. Yaani sasa ukitaka ujue imani ni kitu cha ajabu. Nimeshamaliza kumrudisha kwa neno la Mungu kwa jina la Yesu. Amerudi, sasa nimeondoka. Bado niko maeneo ya Gongo la Mboto sasa. Maana kwa kule nenda kusalimia nikarudi Gongo la Mboto. Sasa niko maeneo ya Gongo la Mboto nikamtuma mdogo mdogo wa yule nilipofikia kwamba unakwenda huko siku ya nne, nikamwambia naomba uende ukaangalie kama yule dada aliyekuwa amekufa kama bado yuko hai au kafa tena. Yaani imani ikawa bado imekuwa ndogo, kwa sababu dunia hii tunaamini kufa zaidi kuliko kufufuka. Unaona misingi ya imani. Kwa hivyo tunaamini sana watu hufa, wakifa wamekufa. Hatuamini kufufuka watu. Na niwaambie, kama tungeamini watu kufufuka baada ya maombi, kuna kundi kubwa la waliokufa, karibu nusu yao wangekuwa walikufa na wakafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hakuna imani ya kuamini watu wanafufuka. Na imani hiyo mara nyingi inauawa na watu hao wa imani. Yaani hao watu walio ambao wanaihubiri imani ndio wanaouaga imani. Unasema kwa nini unasema hivyo nabii? Ninasema hivyo nina ujasiri mwingi. Siku za leo hizi, kwa sababu imani imekufa kwenye makanisa mengi sana ya kiroho. Wewe nenda pale, alafu zama katika roho kwa muda mrefu sana, au siku moja upewe madhabahu. Baada ya kupewa madhabahu, hubiri nguvu za Mungu zishuke zile zenyewe za kale, zile zenyewe. Alafu ghafla utoke madhabahuni kama hapo unatembea, uonekane unatembea hewani bila kudondoka. Wanakukimbia, wanasema wewe ni mzimu. Ndio utajua kwamba makanisa hayana imani. Watu imani imekufa, hawaamini Mungu wao anaweza kumfanya mtumishi wa Mungu akatembea hewani na kusiwe na shida yoyote. Yaani watu, yani hivi mnafahamu kwa nini Mungu hakutaka tena kukutana uso kwa uso na Israeli? Kwa sababu Israeli walitaka wamuone Mungu, si ndio? Siku walipofika mlimani, hapo nazungumzia kinachoua imani za watu. Wamefika mlimani, Musa anasema haya sasa jiandaeni ukajitakase siku tatu, wakajitakasa. Wanafika sehemu, yani Mungu anakuja, kabla hajafika tayari watu hoi washachanganyikiwa, wanakata wengine wakaribu kufa huko. Basi wewe Mungu muone mwenyewe, alafu utatuambia. Kuanzia siku hiyo Mungu akaona wale binadamu hawa, yani ni watu ambao muujiza kwao ni vitu ambavyo vinatisha, haviwafai. Si mnanielewa vizuri?
Amen.
Sasa mbaya zaidi na sisi watu wenyewe wa imani za muujiza pia tumeingia huko, hatuamini. Ama waamini. Nenda baharini siku moja kabatize watu. Watu wachukue video live. Acha hizo kuedit za uhuni uhuni hizi. Live. Alafu mwambie Mungu, hebu uonyeshe ulimwengu jinsi ulivyo na nguvu nyingi. Tembea pale juu ya maji. Anza kuseto juu ya maji. Nenda juu ya maji namna hii. Tembea juu ya maji. Yaani kuanzia siku hiyo makanisa yote ya kiroho watatangaziana, ogopeni kabisa lile kanisa, lile kanisa ni Freemason. Sijui mnanielewa ninachosema. Sasa kwa taarifa ya makanisa yote na watumishi wote mnaosikiliza hii ujumbe wa leo, Hicho ndio kinachoua, kinachofanya miujiza isitokee. Mungu akigundua watu hawa hawana imani ya kutembea juu ya maji, hawezi kuileta kwa sababu itawaangamiza, itafanya mseme shetani, mtamkufuru bure, si ndio? Mungu akijua hamna imani ya kuponya kansa, hawezi kuruhusu kansa ipone, kwa sababu mkiruhusiwa tu ikipona mtasema ni uchawi, mtamtukana Roho Mtakatifu. Mkiita ni uchawi wakati ni Roho Mtakatifu, si mmeshamtukana? Walipomwambia Yesu kwamba wewe una pepo, wewe unatoa mapepo kwa kidole cha Beelzebuli yule mkuu wa mapepo, akaambia mnanikufuru. Ndicho ambacho kinasababisha miujiza mingi isitokee. Lakini kwenye madhabahu kama hizi ambazo tunaamini miujiza inatendeka, mimi nashukuru Mungu, mke wangu kama ni kuokoka kwenye habari ya matendo makuu ya Mungu, yeye ameokoka tayari. Maana yake wakati mnamuoa alikuwa anashuhudia matukio, nimeponya vichaa kadhaa, vichaa tipi kwa wale wenye matope wale. Sasa Mungu akasema ngoja nimuonyeshe huyu na yeye akue kiroho. Tukaletewa kichaa, ilikuwa mwaka jana. Tukaletewa kichaa ili ashuhudie yeye vichaa wanaponaga vipi madhabahuni. Tulimposti mpaka kwenye nani yetu. Siku ambayo alikuwa anapona, siku hiyo nilisema watu wasome Biblia. Ghafla yeye aliyekuwa kichaa ndio aliyosoma Biblia siku hiyo. Ndio sasa watu wakataharuki kujua kashapona sasa. Na alikuwa kichaa kweli kweli, kwa sababu alikuwa hajiwezi kweli kweli kabisa, hajiwezi kila kitu. Lakini ni vurugu, mama yake yuko naye lakini hamjui. Anasema mamangu pia alishakufa, marehemu mamangu. Kila anapozungumza anasema marehemu mamangu, wakati ndio yuko naye. Sijui mnanielewa. Ndani ya mwezi mmoja piga mapepo kila kona. Yaani leo, yani unapiga, ukitaka kuja imani nataka ung'ang'anie. Yaani leo unapiga mapepo, unamaliza, kesho anamka kichaa kama vile mjamuombea. Naambia shetani mpumbavu tu, mjinga wewe. Yaani wewe kazi yako imekwisha, wajipotezea muda hapa, moto unawaka hapa. Toka kwa jina la Yesu. Wala sina haja kutumia jasho nyingi. Yaani toka kwa jina la Yesu, toka na kazi yako imekufa, mikono yako ichane chanwe, shingo yako ichane chanwe, natengeneza tu mazingira ya kumteketeza. Nikimaliza naambia endelea kupoteza muda wako, lakini huna uwezo wa kuishi mahali hapa. Huyu mtu hawezi kuishi ndani yake. Mpaka mwezi mmoja na nusu naishi. Binti amepona, hana kichaa. Mpaka leo nakwambia anasubiria kazi. Anasubiri kurudi kazini. Juzi tu mama yake ametuma sadaka. Anasema tumuombeni tuarudi kazini. Manake yuko mzima, hana shida yoyote. Kichaa mmoja nilifanyia maombi akapona.